Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, wazee wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokutumia. Naam, habari zetu ni zile ambazo ni uhakika na zimethibitishwa kiukweli. Sasa kiukweli, kama unavyojua mambo yanazidi kunoga, ligi yetu inawezekana ya Tanzania bara, muda si mrefu mabilionea wanajikita katika timu yetu, katika timu zetu, yani ligi kuu Tanzania bara. Yani tunazungumzia timu kama za Simba, Yanga, Azam pia na timu zingine ambazo kiukweli soka letu linaonesha limechana sana mawimbi ya kimataifa, hivyo kuzivutia kampuni nyingi sana hasa za kimataifa ili kuweza kuwekeza katika timu zetu. Sasa kiukweli ni raha kama sio utamu, kwani kama unavyojua ligi nyingi za Ulaya zinaendelea kwa sababu ya mabilionea wanaweka pesa zao kule. Ligi kama za Spain, ligi kama za Ufaransa, ligi kama kuu ya Uingereza, ligi ya Ujerumani, kiukweli bila pesa hakuna timu ambayo inaweza kujiendesha yenyewe. Sasa baada ya timu ya Yanga, timu ya wananchi ambao wanasema mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, baada ya timu ya wananchi kutangaza kwamba haitaruhusu mwekezaji mmoja ndio awekeze katika timu hiyo, ni kwamba wanatakiwa wawekezaji wawe wengi. Mwitikio umekuwa chanya kwa makampuni mengi sana, hasa yale ya kimataifa. Wanasema makampuni mengi sana ya kimataifa yamevutiwa kuja kuwekeza hisa zao katika timu ya Yanga. Naam, baada ya Frederick Mwakalebela kutangaza kwamba kuna makampuni kama manne hivi ya kimataifa, mengine ya chakula, mengine ya mafuta na mengine mengi yamejitokeza kuwekeza katika timu ya Yanga, ni kwamba sisi Wanavumbua TV tulichangamkia fursa ili kuweza kudodosa nini, kampuni gani na nani amekuwa interested kuja kuwekeza katika timu zetu na ni nani atakuwa mkombozi wa timu zetu ambazo kiukweli zimeonekana zinasafa sana katika hali ya kiuchumi mpaka kupelekea kuwachangisha wanachama wao waweze kuchangia. Sasa wanakwambia timu ya Yanga kuna bilionea ambaye anaitwa Mohamed Sajwani. Mohamed Sajwani huyu ni bilionea ambaye ameonesha nguvu kubwa ya kuwekeza katika timu ya Yanga. Huyu anaitwa Hussein Sajwani. Hussein Sajwani ni miongoni mwa mabilionea ambao wanaongoza katika listi ya mabilionea katika nchi ya UAE, yani kule katika United Arab Emirates, na ni biashara zake kubwa yeye ni zile tunaita property developer, yani ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanamiliki ardhi kubwa sana katika ardhi ya UAE. Pia amekuwa ni founder wa kampuni ya maendeleo inaitwa Damac Company, pia akiwa na utajiri wa dola bilioni 5 za Kimarekani ambazo kiukweli ukizikonveti inakuja takriban trilioni kama trilioni 30 za kibongo. Hivyo kuacha, na ametangaza kabisa kwamba akiweza kuidhamini timu ya Yanga ana uwezo wa kuweka pesa isiyopungua bilioni 100 kwa mwaka. Hiyo ni neema inayokuja Jangwani. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.